Kwa sababu hii barabara moja hii imejaa magari. Ni kweli ama si kweli? Tuko na muungwana anaitwa Kinoti. Yeye ni Director General wetu wa KURA na anatoka hapa Meru. Nimekubaliana na yeye tunajenga bypass ya Meru na tumewapatia bilioni 3 ya kujenga bypass ya Meru. Tunangojea approval ya World Bank ndio tuwajengee bypass ya Meru. Ni kweli ama si kweli? Vile vile nyinyi watu wa Meru mliniambia ya kwamba Nithi hapa juu, Nithi imepoteza maisha ya watu wengi sana. Ni kweli ama si kweli? Mkaniambia ya kwamba nijenge daraja ya Nithi. Mimi nataka niwaeleze, nimewapatia bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge. Na hiyo bridge mimi nitakuja hapa mwezi ujao. Mwezi gani? February. Mimi nakuja kuanzia ujenzi wa Nithi Bridge hapa kwenu, ili bridge hiyo isiharibu tena maisha ya wananchi, isituletee ajali, isituletee maafa. Tuwe na barabara ambayo inaunganisha Kenya na Meru hapa Nithi Bridge iwe sawa sawa. Tumekubaliana watu wa Meru? Tuko pamoja ama tuko pamoja bwana? Mimi nawapongeza vile vile katika program yetu ya SHA. Watu wa Meru wako chonjo sana. Watu wa Meru wamejisajili zaidi ya watu nusu milioni tayari wamejisajili kwa SHA, na tutahakikisha kwamba hakuna mtu atateseka tena, na mambo ya hospitali itakuwa inalipwa na bima ya afya ya SHA kwa wananchi wote. Tumekubaliana? Hapa hapa Meru, nataka mnisikize vizuri. Hapa Meru tumewapatia pesa bilioni 15 affordable housing ya masoko na ya hostels. Soko yenu ya Kakoromone hapa, siko soko hapo Kakoromone. Hiyo soko ya Kakoromone nitakuja nijenge upya iwe modern market, na soko ingine 10 hapa Meru. Tunajenga soko ingine 10 hapa Meru. Mimi nilikuwa pale Kianjai juzi. Hiyo soko ya Kianjai inaendelea na soko zingine 10 ambazo zinaendelea hapa Meru County, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba dunia hii inasonga mbele. Vile vile County Aggregation and Industrial Park pia tumekamilisha ya Meru County. Sasa ile imebaki ni tuweke equipment na tupange wafanyabiashara wale ambao watafanya value addition, ndio tuhakikisha kwamba agro processing inaendelea na tuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga mbele. Meru hoye! Meru hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe vitimbi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nimetangaza leo, tumetoa pesa kama serikali ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 in the last 3 years. Tumehakikisha kwamba kuna funding model ya watoto wetu wa university na wa TVET. Mwezi huu wa Januari, this Januari peke yake, tumeajiri walimu 24,000 hii Januari peke yake. Mimi natangaza hapa nikiwa Meru. Sawa sawa? Natangaza nikiwa Meru. Kila mtoto aende shule. Kuna mashule wanazuia watoto ati hawana uniform, ati hawajalipa fees. Mimi nataka niwaambie wale wanaosimamia mashule yetu, kila mtoto aende shule. Kama mtoto ako na shule ama uniform alikuwa nayo kwa JSS, hiyo uniform inatosha, huyo mtoto aende atumie kwa secondary school. Mtoto asifukuzwe darasani kwa mambo ya uniform. Nyinyi mnanielewa? Watoto wote waende shule, sisi tusonge mbele, Kenya iweze kusonga mbele. Meru hoye! Meru hoye! Leo mimi nafurahi ya kwamba tuko na vijana wengi wanafanya kazi hapa Meru, tuko na vijana wanafanya kazi affordable housing, tuko na vijana wanafanya kazi katika mitandao, tuko na vijana wanaofanya kazi katika masoko, katika ile program yetu ya hostels, na tunasonga mbele kama wananchi wa Kenya. Vijana hoye! Meru hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee, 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 tuendelee. Basi kwa sababu leo mimi nimekuja kwa mambo ya vijana, mimi nitarudi hapa tena mpango ya vijana, na nitarudi hapa mpango ya maendeleo ya Meru County. Tukubaliane vile tunasonga mbele. Mimi nawashukuru kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu mtu wa fire si fire. Huyu mtu anatosha ama hatoshi? Ni fire si fire? Hebu nione mkono ya Profesa Kithure Kindiki hapo. Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee na Profesa Kithure? Tuendelee pamoja na huyu gavana wetu Isaac Mutuma, tuendelee na mbunge wetu Rahim, tuendelee. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwahakikishie mbele tunasonga pamoja na hakuna mtu atatuzuia kusonga mbele. Wale wanashindana na sisi, sisi tunawaambia wajipange, si ndio? Wawache sarakasi, wawache vitimbi, wawache fitina, watafute sera, tuende kwa kiwanja tukutane na wao. Wananchi hawa wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Bas, wacha nichukue nafasi hii nimuite Profesa Kithure Kindiki.
Meru hoye! Meru hoye! Bazu amefika leo, Rais William Ruto. Ni fire si fire, ni noma si noma. Wapi salamu ya Rais William Ruto jameni? Salamu ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu unatutembelea mara kwa mara, na siku ya leo kitu ambayo imeleta rais wetu hapa Meru leo, rais amekuja hapa kuleta pesa kwa vijana wetu wa Meru County, Tharaka Nithi County na Embu County, wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara. Serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto imewapatia vijana 70 kwa kila wodi, Meru, Tharaka Nithi, Embu, 70 young people wamepewa grant ya serikali shilingi 50,000 wafanye biashara, na sio deni, hawatarudisha, ni grant ya support ambao wamepewa na rais wetu William Ruto. Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Rais amesema vile vile wale vijana ambao hawajabahatika kupata hiyo pesa safari hii, uko mbele anaongeza pesa ingine, ndio tuongeze vijana wengine. Leo vijana 6,700 kutoka Tharaka Nithi na Embu na Meru wamepata hiyo pesa. Rais amesema iongezwe ndio vijana zaidi wapate pesa ya kufanya biashara. Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee na nyota, tuendelee na ujenzi wa taifa la Kenya. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Mara ya mwisho, wacha nione salamu ya William Ruto ya fire. Asanteni sana, asante Mheshimiwa Rais.
Haya, niko na gavana wetu hapa, Gavana Isaac Mutuma.
Asante, asante Your Excellency. Watu wa Meru oye! Vijana wa Meru ria! Vijana wa Meru oye!
Nitukaribisha mwene nthi, tumuonyeshe tunampenda kwa sababu alikuwa na kwingi kwa kwenda leo, lakini akachagua kukuja kupeana pesa ya Nyota hapa Meru. Tuonyeshe rais wetu upendo mwingi. Rais ni fire si fire, ni noma si noma. Kindiki ni fire si fire, ni noma si noma. Your Excellency, mambo mawili. Unafanya mambo mengi hapa Meru: barabara, masoko, affordable housing, hospitali, Nithi Bridge, mambo mengi yote hiyo. Mambo mawili tu yamebaki, Your Excellency. Hata state lounge iko hapa, hiyo yote unafanya. Ya miraa, miraa, miraa. Piga simu moja Somalia, tupeleke miraa. Tunajaribu ulipea fire si fire kazi, anaendelea nayo, lakini ile simu inatakiwa ni yako kule Somalia, tupeleke miraa. Ya pili, Your Excellency, kuna wale tunataka kutangaza tukiwa Meru leo. Kuna wale, Your Excellency, hakuna president ambayo ako na deputy president mzuri dunia mzima kama wewe, ambaye anaitwa Professor Kithure Kindiki. Kuna wale, Your Excellency, wanakusukuma. Kuna wale, Your Excellency, wanakuambia, oh, 2027 sisi ndio tutatoa deputy president. Oh, 2027 antoba Mount Kenya isiboriwa atia ndhere ngirite deputy president kana tweta na Kithure Kindiki. Mumiru augire kanyere kainagwa imwene kinya tweto kainia geto. Your Excellency, nyumba yako ni kubwa. Wale ambao wanataka viti kubwa, endelea kupanua hii serikali, tengenezea hao viti kubwa, lakini ya deputy president achia huyu jamaa ambaye anaelewa kazi ya kukusaidia kusukuma hii nchi 2027 two term. Asante, Your Excellency. Thank you, sir.
Haya, ndio watu wetu wa Meru, Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono juu kama umefurahi kuona rais leo, mkono juu. Rais, jambo mbili peke yake hapa Meru. Rais, ile umesema bypass ya pande ile ya nyuma, tayari umetupa hizo bypass mbili. Ile kitu tumekuwa tukiomba ni barabara hii ya kutoka Getembene mpaka Getoro tuweke Nduo College, ndio traffic iweze kuisha hapa town, rais wetu. Namba 2, asante, umetangaza Nithi Bridge. Umetangaza kitu ingine ya maana kutoka Makutano mpaka Meru mpaka Maua, Makutano ya Mwea kuja Embu, Meru mpaka Maua, tunaweka Nduo College ndio iweze kuwa hapa mzuri. Rais, mimi nikiwa seneta wa Meru nimeamua tutashikana mkono na wewe ukiwa pale national, na tushikane na gavana hapa ndio tuweze kuleta maendeleo Meru. Na hiyo nimesema ndio itaweza kusaidia watu wa Meru. Kwa hivyo rais, sisi tunashukuru wewe na kuambia pia tunaomba ukuja kwa mkutano ya delegates wa UDA. Tumewafanya uchaguzi na 70% ya wale watu tumechagua kwa UDA wote ni vijana. Kwa hivyo tunaomba mkutano wa UDA delegates kama umefanya Nyeri, ndio na wewe tuweze kuongea mambo ya kujipanga 2027. Wengine wale wanataka kusukumana na wewe, sisi ni jeshi yako, tuko hapa ground na tuko tayari kupiga mbwekse, si ndio? Rais ni noma, si noma? Weka mbwekse, weka mbwekse, weka mbwekse. Asante sana, Mungu akubariki.
Na tufanye kazi na gavana huyu Isaac, na tufanye na seneta wetu Mheshimiwa Kathuri Murungi. Hawa jamaa wawili si tufanye kazi na wao? Munasema tufanye kazi pamoja? Hebu nione wale wanasema tushirikiane tufanye kazi pamoja. Bas, sasa tuko pamoja waheshimiwa.
Niko hapa na wabunge wengi. Niko na Mheshimiwa John Paul Mwirigi, kabla ya John Paul Mwirigi asalimiana, sema tu jambo mheshimiwa.
Your Excellency William Ruto, leo tunakushukuru sababu ya kutembea hapa Meru. Tumeona viongozi wengi ambao wametudharau sisi kama vijana, lakini leo hii umeweza kutembea hii Meru kuweza kuempower vijana na kuwapa pesa ya Nyota. Tumeona rais leo hii unatupenda sisi vijana, na ndio maana umeweza kufika hapa kutuinua. Na rais, tunataka kukuonyesha kwa vitendo ya kwamba sisi vijana tukipewa kazi tunaweza kuifanya. Vijana wa Meru hii wameweza kuonyesha ya kwamba wako na hekima ya kufanya biashara, na ile pesa ambayo umeweza kuwapatia leo hii, hawa vijana wataweza kuifanyisha kazi na hii Kenya itaweza kuimarika. Watu wengi wameweza kuona yale ambayo unayafanya rais, na ndio maana wameanza ile funjo. Niwaambie, kama wanataka kutuweza wakuje wakiwa na sera. Rais William Ruto ni fire si fire? Rais William Ruto ni noma si noma? Na hawa vijana ambao umeempower leo rais, wengine wanaenda kufanya kazi ya vinyozi. Hizi vinyozi zinataka stima rais, na watu wameanza kutukatia stima. Hii kitu tuangalie ili hawa vijana wafanye kazi yao na wafaidike. Asante sana rais.
Rais wetu, naibu wa rais, wajumbe, gavana na seneta wetu, hatuna mambo mbili, tumwambie rais ni tu tu. Hebu nione wote wakiinua mkono two term. Mheshimiwa Rais, ni mambo moja tu governor I mean senator amesema kuhusu hii dual carriageway. Contract ilipeanwa miaka 2 uliopita na Kenya, ni commencement order peke yake inabaki. That is all. Contract imepeanwa kwa kampuni. Ningekuomba hiyo na barabara zingine. Asanti. Wacha niite.
Mheshimiwa wa Muthende. Nyinyi mnajua huyu mjamaa wa Muthende? Wewe wa Muthende simama hapo wananchi wakuone. Mmelete fujo mingi sana huku. Sawa sawa. Niko hapo na Mheshimiwa Taitumu, mbunge wetu wa kutoka kule Igembe North, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu Eric Muriithi, mpigeni makofi, waziri wa maji. Niko hapa na Mheshimiwa Moses Kirima, mbunge wetu wa hapa Igembe, Imenti Central, mpigeni makofi. Niko hapa na ndugu yangu Mwiti, mbunge wetu wa South Imenti, mpigeni makofi. Niko na seneta wetu wa kutoka Tharaka Nithi, Senator Nyataya, mpigeni makofi, anaitwa Mo Fire. Very good. Niko na ndugu yangu Kimani Ichung'wah, atusalimie, sema tu jambo.
Leo amesema wale jamaa wa matusi kazi yao ni ukabila na matusi na kelele, hawana sera, hawana mpango, hata nyota hawana. Si rais ni nyota, si nyota? Rais ni fire, si fire? Na fireman Kithure Kindiki profesa ni fire, si fire? Na niwapongeze sana watu wa Meru sababu uchaguzi wa juzi wa UDA, chama chetu cha Mlimani Kenya, Meru mulikuwa namba 2 kwa kusajili wanachama wa UDA, na tutaendelea pamoja. Mungu awabariki.
Haya, haya, huyo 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 ni mkora, Huyo ni mkora. Ruto kamata, peleka tonto. Yangu ni kidogo, ni kusema kwamba Mheshimiwa Rais, tuko na imani na wewe. Mheshimiwa Rais, usiogope Meru na watu wasikutize ya kwamba Meru si yako. Meru ni yako 24/7. Hebu mpigieni makofi. Mheshimiwa Rais, hakuna maana kupembelezana. Gachagua na ndugu yake waelezwa kwamba huyu ni kijana, Kithure Kindiki ni kijana, huyu ni kijana. Yule anaitwa Kalonzo Musyoka ni mzee ambaye ana heshima, ana ungwana, ana kitu yoyote. Ndio naambia William Ruto, kama sio wewe hakuna mwingine isipokuwa William Samoei. Na tunasema kwamba, na mnisikize, tunaenda kuwa kawa mtu kawa mbio kawa mtu. Kithure Kindiki kana geto ni maloi. Kithure Kindiki kana geto ni maloi. Ake akwethera 1960 ibo bongoza miaka 10, Kibaki miaka 10, Uhuru miaka 10, Gachagua miaka 10. Ramero tulienda kuwa Kithure Kindiki na William Samoei. Ni magatema, ni magatema, ni magatema. Ibo kwenda Kithure Kindiki, ibo mwendete na Ruto mwendete. Hebu weka mkono nione, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. William Ruto, tiwasi nikwambie, hii kura yako imetosha. Na mnisikize, hii kura yako imetosha. Yule jamaa ana chama, ana mpango, ana maendeleo, ana kitu yoyote. Hata chama ya DCP ni amumanyi kutoka undani. Gachagua mbae, mbae, mbae. Gachagua mbae, mbae, mbae. Kalonzo mbae, mbae, mbae. Kalonzo mbae, twende twe. Ona Ruto twende, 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 na Ruto twende, twende, twende. Amen. Na nkethiria, kabla sijamaliza, chama yangu ya Nopeu, National Ordinary People Empowerment.
Asante.
Naomba weka mkono pale, naomba thank you so much.
Mtu ya so tumekubaliana jameni. Aya, tumekubaliana jameni. Watu wa Meru mnasema tuendelee, tujenge barabara hii, mnasema tufanye iwe dual carriageway. Basi nimesikia, asanteni sana watu wa Meru. Mungu abudharime. Mungu awabariki jameni, tunawapenda. Thank you very much and God bless you. Tuko na Karwitha, ni mtu mzuri.